Swala la tiba asili kwa Tanzania hivi sasa limerasimishwa kwa wale ambao wako rasmi kuweza kutumia tiba hizo. Wizara ya Afya imekuwa ikijadili mara kadhaa kuhusu namna gani ambavyo wanakwenda kushirikiana na watu wanaohusika na masuala ya tiba za asili kuweza kutibu katika magonjwa mbalimbali na kuweza kuifanya tiba asili kuwa rasmi hapa nchini Tanzania, na tumeona mfano huo kwenye maeneo mengi na nyakati tofauti tofauti, viongozi wengi wakihimiza kuhusu matumizi ya tiba za asili. Huko mkoani Mtwara ndo ambako na kupeleka hivi sasa. Taarifa hii inaeleza kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amefungua milango kwa waganga na wananchi ambao wana uwezo wa kutibu maradhi yote ya mfumo wa upumuaji kufika ofisini kwake kujitambulisha ili waweze kusajiliwa kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na maradhi hayo.
Sasa wito wangu kwa wanamtwara wote ni kwamba nawaitaka wale wote ambao wana tiba za asili za pumu, kifua, mafua, maumivu ya mwili na dawa zozote zinazohusiana na mfumo wa hewa wajitokeze, waje kwenye ofisi yangu, watueleze dawa zao zinavyofanya kazi, na tutawapa utaratibu wa kujisajili kwenye baraza la tiba asilia ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, ili waweze kupata fursa ya dawa hizo kwenda kuwasaidia Watanzania ambao wana uhitaji, lakini pia wapate fursa ya wao kujitambulisha kwa wanamtwara na Watanzania kwamba wana ujuzi gani, wana uwezo gani wa kuweza kusaidia katika kutatua changamoto ambayo Tanzania inaipitia, lakini ambayo dunia inaipitia. Mimi nimeona niwe na fikra ya kwamba badala ya kukaa tukaona tukahuzunika kwa misiba au majonzi tunayopata, tunapaswa kuwa na fikra ya kuiona fursa iliyoko ndani hiyo. Wenzetu duniani huko wanatengeneza vaksini, wengine wanatengeneza chanjo ambayo wanataka waimarket, wengine wanatengeneza mabarakoa, wengine wanatengeneza zile nguo wanazovaa madaktari. Lakini sasa sisi kumbe tunayo fursa ambayo tunaweza tukaitumia tukapata tiba kutokana na zile tiba zetu za asili, na pengine ikaleta changamoto, ikaleta faida ya kutatua hili tatizo likaondoka kwa ujumla. Lakini kitu kingine ni kwamba lazima tufike wakati sisi tufikirie kwa ajili yetu. Tuache utegemezi wa fikra za kwamba mzungu akileta majibu ndiyo sahihi, mzungu akileta chanjo ndiyo sahihi. Kumbe sisi wenyewe tunaweza kutumia akili zetu na resources tulizo nazo sisi zikaweza kutusaidia kutatua hili changamoto ambayo tunakabiliana nayo.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara kama ambavyo ameweza kuzungumza kuhusiana na tiba asili au wananchi waganga wanaoweza kutibu swala hili la upumuaji, basi wajitokeze katika ofisi zake kuona namna gani ambavyo wanaweza kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa ambao wanasumbuliwa na maradhi hayo. Sawa, kikubwa ni hivyo tu kama ambavyo serikali hivi sasa juhudi kubwa ambazo zimeweza kufanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutambua umuhimu wa tiba hiyo. Ni Uhondo TV updates na hii ni Uhondo TV Online. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV ili kuweza kupata taarifa mbalimbali na tofauti tofauti ambazo zinajiri, nasi jukumu letu ni kuweza kukufikishia popote pale ulipo.